Nikaona da, pamoja na haya yote anayestahili kusifiwa ni Mungu. Umeona? Sikio sasa nimetoka naenda studio. Tazi ananiambia studio kwa Tazi.
Wapi? Kwa Tazi.
Tazi aliniambia bana, nimekumiss, nataka nifanye kazi na wewe. Nikafili masiara.
Yes.
Nikamwambia Tazi, unataka ufanye kazi na mimi? Akaniambia nataka nifanye kazi na wewe. Nikawa nimeenda kwa Tazi. Nimeenda kwa Tazi. Tazi akaniambia, una idea ipi? Nikamwambia mimi nina idea tu ya kumsifu Mungu kwa sababu mimi napitia mavitu mengi afu mabalaa.
Yes.
Tazi akaniambia bana, da basi poa. We jam, mimi nakupa kitu alafu utajam.
Yes.
Akaniwekea ile beat pale, nika rap, nika rap, nika rap. Akamuita Naomi Bella kabla hajaenda Canada.
Yes.
Alipoingiza chorus bro, nikasema hii chorus ndo hii hii. Umeona?
Yes.
Wakupewa sifa Mungu wa milele. Nikawa sasa ninaichukua ile, yani nikawa naichukua sasa ile wakupewa sifa Mungu wa milele, alafu najiweka kwenye yale matukio yote.
Yes.
Umeona? Pap. Tazi akaniambia andika, nikawa naandika, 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 naandika. Kwa sababu kuna mwalimu mmoja aliniambiaje? Akaniambia usipokuwa serious na chuo unaweza ukapotea kwa sababu unasali sana kuliko shule. Na wengi waliofanya hivi watapotea. Kwa sababu nilichelewa kipindi afu akaniuliza ulikuwa wapi? Nikamwambia nimetoka kwenye ibada, ilikuwa ni kipindi cha jioni. Akaniambia umetoka kwenye ibada. Akaniambia wewe unathamini sana ibada kuliko kilichokuleta hapa. Nikamwambia hapana. Akaniambia usipokuwa makini unaweza usifanikiwe kwenye maisha yako.
Yeah. Yes.
Umeona? Alafu nikapiga mahesabu ya yule mwalimu, ana gari moja, ana nyumba moja, alafu anajivunia vitu vyake hiyo.
Yes.
Nikaona hajafanikiwa bado.
Yes.
Umeona? Nikaona bado hajafanikiwa, lakini sikuweza kumwambia, ila nikamsikiliza tu pale nikatii, alafu nikarudi. Umeona? Ndio maana kuna sehemu kwenye ile nyimbo nilisema wanataja magari yao kwenye Bible ipo pia.
Yes. Yes.
Lakini ile wanataja magari yao nilikuwa namwangalia yeye kwamba wanataja magari yao, wanataja na mali yao na mali zao, lakini sisi tunamtaja Mungu aliyewaumba wao, yani aliyemuumba yule mwalimu na lile gari lake na nyumba yake.
Reflect picha. Yes.
Mimi ndo ninamuinua Mungu huyo huyo. Umeona?
Yes.
Basi nikaandika.
Yes.
Umeona? Nimeandika, nimeandika, nimeandika. Verse ya kwanza sasa nilikuwa na reflect maisha yangu yote ya 2010 na kabla mwaka hujaisha.
Yeah.
Unajua ile nyimbo nimeirekodi kabla mwaka hujaisha.
Yes.
Ndio maana kuna sehemu nasema mimi vitu vingi nilikuwa navifanya kutumia akili, kwa sababu nilikuwa natumia akili nyingi sana tangu huko sekondari wapi.
Yes. Yes.
Ndio maana kuna sehemu nasema niliwaza kwa kutumia akili na akili zangu zote mimi nikafeli.
Yes. Yes.
Sikujua wapi ninaelekea, maana nilizoea kuongozwa na mwili. Umeona?
Yes.
Kwa sababu sometimes naweza nikaplani kitu alafu yani hicho kitu kisipotokea naweza nikaumwa. Naweza nikaona da, sasa nimefeli, imekuwaje?
Yes.
Lakini kaja kugundua kumbe Mungu kwanza. Umeona?
Yes.
Msifu kwanza Mungu, kwa sababu tunapomsifu Mungu yeye, Mungu anainuka na sisi. Umeona?
Yes.
Kwa sababu yeye anastahili kusifiwa. Usichukue utukufu wa Mungu, mwachie Mungu utukufu atafanya. Umeona?
Yes.
Basi Mungu mimi akanifanikisha, nikaenda hivyo, nikaenda hivyo. Nimepitia vitu vingi sana bro, vingi sana ambavyo yani skuli, maisha ya shule, maisha ya nini, kwenye familia huku, maisha mengi sana yalikuwa yananifanya hivi.
Yes. Yes. Yes.
Umeona? Nikasema wa kupewa sifa ni Mungu wa milele.
Yes.
Mungu anastahili kusifiwa milele. Haijalishi unapitia changamoto zipi, unapitia wapi, ila anayestahili kusifiwa ni Mungu wa milele. Mungu aliyetuumba ni wa milele kwa sababu yeye yupo tangu hata hivyo vitu ambavyo tunaviamini sisi havijakuwepo, yeye yupo. Kwa hiyo yeye ni milele, yeye ni yote ndani ya yote, na yeye ni Alpha na Omega. Nikaachia milele.
Sawa sawa. Frank Jamrack ndani ya Sunday Shangwe live milele hii hapa.
Yeah. Yeah. Anayestahili kusifiwa ni Mungu pekee wa milele. Yeah. Yeye aliyeumba mbingu pasipo nguzo ndiye anayestahili kusifiwa. Hey. Yeah. Yeah, niliwaza kwa kutumia akili na akili yangu yote mimi ikafeli, sikujua wapi ninaelekea, maana nilizoea kuongozwa na mwili. Once nilipomwita yeye tu kwenye maisha yangu kafanyika control, siongozwi na mwili naongozwa na roho. Kaondoa huzuni kanipa ramani, jua sana Mungu ili upate amani, furaha na amani atakuzidishia, ndipo ayo mema yatakujilia, baraka zangu mimi kaziachilia, za rohoni na kimwili mikanipatia, wema na fadhili kanipendelea, wakinishusha yeye atanipandisha, siogopi kwa sababu yeye ndo ameniweka.
Sifa Mungu wa milele, wa milele, wa milele, wa kupewa sifa Mungu wa milele, wa milele, wa milele, wa kupewa sifa Mungu wa milele, wa milele, wa milele, wa kupewa sifa Mungu wa milele, wa milele, wa milele.
Come. Hey. Hey.
Say, wanataja magari yao, wanataja na mali zao, hatukutishwa na ukubwa wao, tunamtaja Mungu aliyewaumba wao, aliyeweka pumzi ya uhai kwao, aliyefanya uponyaji ndani yao. Ni yeye mwingine hakuna kabisa wa kupewa heshima zote na sifa. Ni mbali katutoa sisi, say tena katutoa mbali far away. Yule uliyemuokoa jana leo amekuja akusifu sana. Yale ametenda ndani yetu hakuna awezaye kuyafanya sisi kwetu. Say, yale ametenda ndani yetu hakuna awezaye kuyafanya sisi.
Wa milele, wa milele, wa kupewa sifa Mungu wa milele, wa milele,
Anayestahili kusifiwa ni Mungu pekee. Hey.
wa milele, wa milele, wa milele, wa kupewa sifa Mungu wa milele, wa milele, wa milele,
Hey. Say, wa milele, wa milele, wa milele, wa milele. Oh, oh, oh. Yeah. Say, I say, yeah, twaimba hosana, sifa zote sisi tunakupa Bwana. Unaishi ndani yetu, nguvu zako zote ziko ndani yetu. Pumzi yako ya uhai umeniweka juu, nimepanda bei. I say dance to Jehovah, hakuna zaidi yako, it's only you.
wa milele, wa milele, wa milele, wa kupewa sifa Mungu wa milele, wa milele, wa milele, wa kupewa sifa Mungu wa milele, wa milele, wa milele, wa kupewa sifa Mungu wa milele, wa milele, wa milele.
Hey, twende. Glory to God.
Yes, hiyo ndo Milele, na umeweza kuisikia hapa live ndani ya Sunday Shangwe pamoja na kuiona by the way. Franc Jamrack, mtumishi wa Mungu, rapper, hivi ni rapper wanasemaga rapper, eh?
Yeah, rapper, MC.
MC. MC is the best more than rapper.
Yeah. Yeah, more than rapper, yes.
Rapper hata kwenye bolingo kuna marapa.
Kuna marapa.
Lakini kwenye hip hop MC anajua vitu vingi, anaweza kurap, ana knowledge.
Kuna MC, yeah, MC anajua vitu vingi, anaweza ana knowledge, yeah, vitu vingi sana.
Yeah, na vitu kama au vipi?
Sawa.
Niko vizuri kidogo.
Uko sawa bro.
Okay, great. So, okay. So ikaenda hiyo ikawa kitu kizuri. Bwana unafanya vizuri mzee. Milele bonge moja ngoma, shout out to our brother Taz pia kuweza kuiproduce.
Nashukuru sana bro. Nashukuru sana bro. Yeah, kweli alifanya poa sana.
Imekuwa nzuri.
Kweli.
So baada hapo imeenda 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 tukaona ule uchuga sasa. Ule uarusho tukauona kwenye Chichi Dance.
Yes.
What's going on with Chichi Dance, man?
Ah, unajua Chichi Dance kwani unajua sisi wakina Francis wengi Tanzania wanaitwaga Chichi.
Yes. Why?
Yaani Chichi iko hivyo kwa sababu sisi tunapokuwa wadogo majina yetu tunashindwaga kuyatamka. Wanaita Franchichi.
Ah, French.
Kwa hiyo ile Chichi inachukuliwaga. Yaani wakina Francis wengi tafuta bro.
Yeah. Okay.
Lazima kutakuwa kuna Chichi hapo katikati.
Yes.
Kwa hiyo mimi kipindi niko mdogo kwanza nilikuwa nafanya vitu fulani hivi.
Yes.
Nilikuwa napenda kucheza sana kipindi niko mdogo. Mamangu alikuwa ananiita Chichi.
Yeah, okay.
Chichi nakuja, umeona Chichi hivyo.
Okay. Franchichi. Okay.
Sasa wakati sasa idea ya Chichi Dance inakuja, umeona? Nikawaza, unajua kwanza nilikuwa nasoma historia ya Daudi, nikasoma historia ya Daudi, kwa nini Daudi alicheza mpaka nguo zikaanguka na kwa nini Daudi alikuwa ana furaha ya kumchezea Mungu wake, umeona?
Yeah. Yes.
Kwa sababu Daudi ilifika stage alidharaulika na yule Mikali mtoto wa mfalme, alimdharau Daudi, akaona kama Daudi anaweza akacheza mbele ya vijakazi wake vile, mbona kama anajidharaulisha, anajishusha heshima.
Yeah. Yes. Yes.
Lakini kaja nikawaza, okay, Daudi alikuwa ni mfalme pia, lakini alicheza kwa sababu Mungu aliokoa ile jamii ya kina Obedi-Edom, umeona, na kuliokoa lile sanduku la agano.
Yes. Chali anajua neno la Mungu huyo. This is what we need, man.
Umeona? Yeah.
Yes.
Kwa hiyo Mungu alipowaokoa wale, umeona, Daudi akawa na shauku kwamba sanduku la agano la Mungu wa majeshi limerudi, umeona.
Yeah.
Basi nikawaza Daudi alikuwa anawaza nini mpaka akacheza, umeona. Lakini kaja nikajichukua sasa mimi nikasema hivi natakiwa niimbe vipi Natakiwa nifanye nini? Umeona, ndo that's why mimi ukinikuta kwenye event yoyote, yani uwaga natumia energy kubwa sana kuliko hata, kwa sababu uwaga nawaza kwamba kama Mungu kanipa mimi energy, inabidi nifie pale kwenye kitu changu.
Mm.
Kitu changu ninachokifanya ni bora nifie pale, umeona.
Mm. Mm.
Kwa nikaja nikawaza, nikaona matendo ya Mungu ni makubwa sana kwenye maisha yangu, huko alikonitoa Mungu ndo amenifanya mimi niimbe, umeona.
Yes. Yes.
Mungu amenifanya mimi nicheze, amenifanya mimi leo mpaka nimekuwa mimi kama mimi ni Mungu.
Yes. Yes.
Kwa nikawa ninawaza namwimbia vipi Mungu, nikawa naandika sasa, hatujui tuimbe vipi, hatujui tucheze vipi.
Yes.
Wakati naandika hivyo kiidea kidogo, ni kiidea tu kidogo, nikampigia simu Gripa.
Yes.
Nikamwambia nataka nifanye kazi na wewe.
Yes.
Gripa Ima Gripa.
Dickson au Ima?
Ima Gripa ni genius sana yule jamaa.
Okay. Solo. Yeah, genius.
Akaniambia mwanangu, wewe ukija kwangu make sure tunafanya kitu cha tofauti ambacho hakiko kwenye industry ya gospel.
Yes.
Nikamwambia mimi nakuamini bro, naamini tutafanya kitu tofauti.
Mm.
Basi akaniita studio, tukafanya nyimbo ya kwanza. Nyimbo ya kwanza ilikuwa ni nyimbo fulani tu kama ya Niger fulani.
Yes.
Baadaye nilipokuja kumgusia melody ya Chichi Dance, akaniambia sasa hii ndio tunaenda nayo.
Mm. Hii ndo tunaenda nayo.
Yaani inabidi tubadilishe kitu kwa kutumia hii hapa. Alafu inabidi tutumie nguvu zetu zote kuinvest kwenye hii.
Yes.
Basi ndo nikawa nina nani pale, hatujui tuimbe vipi, hatujui tu nani, cheza Chichi Dance.
Mm.
Sisi tunamchezea Mungu Chichi Dance. Kwa sababu Chichi Dance mimi nakumbuka kipindi kile naitwa Chichi, nilikuwa mtundu sana yani.
Eh.
Nilikuwa niko razi niumie lakini nipate kitu ambacho ninakifanya.
Yes. Yes.
Umeona?
Showcase unachokitaka.
Nikaona yeah, sasa Chichi Dance nikatarget Chichi Dance na inabidi wacheze wazee, inabidi wacheze wa mama wote, lakini wacheze Chichi Dance.
Mm. Yeah, yes.
Ndio nika create kale ka step cha hapo hivi.
Eh.
Umeona?
Tan, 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 tan.
Yeah.
Tutaiona hapa.
Tutaiona. Kwa hiyo idea ilipokuja baadaye ndo maana nikaja nikaandika verse kwamba nacheza nina raha katika place ambayo Mungu amenitoa, nina raha.
Itakuwa nzuri. Mm. Mm. Yes.
Umeona? Nacheza kwa sababu nina power.
Mm.
Kwa Mungu nitaimba kama vile siko sawa.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo kuna maana nakuja kusema watu wote wamsifu Mungu, tumchezee Mungu zaidi ya yule Daudi.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo hivyo bro, idea ndio ilikuwa hivyo.
Kabisa. Sawa sawa.
Yeah.
Random questions.
Okay.
Unasali wapi?
Mimi nasali MTBC kwa Pastor Carlos Kilimbai.
Ah, okay.
Yeah, niko pale chini.
Ratiba yako ya maombi ikoje?
Mimi naomba every day bro. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie, unajua maombi ni uzima na maombi ni nguvu.
Mm.
Unajua matokeo yote haya unayoyaona mwilini mimi, vita nimeshaishinda rohoni.
Mm. Mm.
Umeona? Maombi ni uzima. Umeona? Kwa sababu mimi mamangu mimi ananiombea sana, namuombea sana mama yangu, na pia mimi najiombea mwenyewe, kwa sababu siku inaanza asubuhi. Kama siku inaanza asubuhi, inabidi tuiteke siku.
Mm. Mm.
Umeona? Unaiteka siku vipi?
Kuiteka siku, good.
Lazima uiteke siku kwa kumshirikisha mzee wa siku na kumuomba mzee wa siku kwamba Mungu, nalala lakini naomba vitu hivi hapa na hivi hapa ukavitimilize, naomba unilinde hivi na hivi, mapenzi yako yatimizwe.
Mm.
Mimi naomba every day bro, namuomba Mungu every day.
Mm. Ratiba yako ya kuomba ikoje?
Ratiba yangu ya kuomba sana sana huwa naomba usiku na asubuhi.
Mm.
Huwa naomba usiku na asubuhi. Na kuna style nyingine ambayo huwa naomba, napenda kuomba kwa kutembea. Sometimes naweza nikawa nimetoka katika mishe zangu, naona ni pande usafiri wowote, nakuwa natembea namuomba Mungu, natembea namuomba Mungu, natembea.
Mm. Mm. Muda huo umezima bando au haujazima data?
Yaani lazima nizime simu. Yaani lazima nizime simu, namuomba Mungu, nazima simu namuomba mpaka ninapofika.
Okay.
Nikifika nawasha, basi napolala usiku. Sasa usiku nikifanikiwa kushtuka, namuomba Mungu.
Mm. Okay.
Umeona, lazima nimuombe Mungu kwa sababu maombi kwetu ni kama uzima na yana nguvu. Na nimeona maombi yakinisaidia mimi.
Okay.
Umeona, maombi yalipomsaidia baba yangu niliyoyaomba, sikuacha kuomba tangia pale.
Yes. Yes.
Ndio maana kwa sababu namwamini Mungu na anatenda na anafanya.
Yes.
Umeona? Yaani Mungu anasema ombeni lolote mtakalo kwa jina langu mtafanikiwa. Umeona?
Mm.
Mungu yani akusema sisi tukeshe na kuombewa, hapana. Tukeshe na kuomba.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuombe sana. Japokuwa yeye anajibu hata kabla hatujaomba, lakini kuomba ni utii mbele za Mungu. Kwa hiyo huwa tunamuomba Mungu kwa sababu ya utii. Umeona? Kwa sababu tunampenda Mungu, inabidi tumuombe Mungu, tumuonyeshe kwamba yeye ndo mfalme wa wafalme.
Mm.
Yes bro.
Sawa. Mi nimefurahi sana kuwa na wewe na imekuwa ni jambo jema sana.
Nashukuru sana bro.
Naamini watu wengi wameweza kufurahia kipindi na wameweza kukufahamu kiundani.
Yeah. Yeah, kweli.
Kwa kifupi tu, hebu tutambulishia watu kwa sababu tumekuwa nao. It's good to appreciate them.
Okay. Huyu Anaitwa Karisa. Karisa ni artist wa gospel, anafanya vizuri sana.
Naam.
Alikuwa Arusha, lakini Mungu amempa neema ya kuhamia Dar es Salaam kikazi.
Okay, Karisa.
Kwa hiyo tutakuwa naye Karisa, utakuja kumsikia baadaye kwenye nyimbo kadhaa.
Okay.
Hata nyimbo yangu unaweza ukaja ukamsikia baadaye.
Okay, anaimba.
Anaimba, ni mtu ambaye anafanya naye kazi, alikuwa anafanya naye kazi Arusha za muziki.
Okay. Okay.
Yule anaitwa Jackie. Jackie pia ni naimba naye, nafanya naye, ni artist pia.
Sawa sawa.
Na yule pale ni Betueli, yule ni pianisti wangu, anafanya vizuri sana sana.
Okay. Sawa sawa.
Alafu nina kijana mwingine anaitwa Elia.
Yes, my brother. Yes, please come.
Yeah.
Please come. Ah, Elia.
Yeah, Elia pia ni ndugu yangu ambaye tunafanya naye kazi, huduma tunafanya naye.
Sawa sawa.
Wamekuwa watu wa baraka sana kwenye maisha yangu. Popote mimi utakaponiona ninafanya huduma, niko na hawa watu.
Okay.
Yes bro.
Asema nikushukuru sana.
Nashukuru sana bro.
Naamini watu wamejifunza vitu vingi.
Amen.
Sasa hivi unafanya nini bro?
Sasa hivi nafanya biashara zangu.
Okay.
Niliajiriwa kwenye kampuni moja hivi inaitwa, sitaitaja, ni ya telecommunication engineering kubwa tu.
Yes. Ndio. Ndio.
Baadaye kipindi cha corona kilipotokea wakatutrim kwamba kuna msongamano hivyo hivyo.
Hey. Hey, hey.
Basi walivyotutrim pale, hawakututrim kwa vibaya, no, kwa sababu tu ya ile corona, ile social distance nini, nikawa nimerudi sasa kufanya biashara zangu. Umeona?
Okay. Na kujua wewe mfanya biashara.
Kwa hiyo namshukuru Mungu. Yeah.
Anafanya mabiashara sana. Mfuatilie Instagram.
Yeah.
Tunakupataje Instagram, ma YouTube, ma whatever?
Instagram unanipata kwa Frank Jamrack. Frank sio ya K, ya C. Frank Jamrack unanipata Instagram, Facebook ni Frank Jamrack, YouTube ni Frank Jamrack. Unabonyeza ile alama ya kengele pale, una subscribe kwenye YouTube channel yangu.
Yes.
Ukiandika Chichi Dance, ukiandika Milele Napenda Jina Lako, nyimbo zangu zote unazipata YouTube. Kwa hiyo nifuatilie huko, Mungu atakubariki sana.
Yes.
Yeah.
Kabisa kabisa. Kwa maoni and everything kule au vipi?
Yeah, kila kitu kule.
Wakikudm nini una fresh yani.
Yeah, fresh, fresh.
Au ni wewe ni mmoja kati ya watu unaotumia DM afu au
Hapana, unajua kwa nini? Unajua mimi siwezi kuwahukumu wale wanaotumia DM kwa sababu unakuta ana message nyingi sana. Hawezi kusoma, umeona? Kwa hiyo anakuwa anaona uvivu tu kusoma.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, imekuwa ni kipindi kizuri sana na mfurahi sana kwamba leo tulikuwa na rapper, mwimbaji, MC wa muziki wa Injili anafahamika kama Frank Jamrack. Imekuwa ni kitu kizuri sana. Mimi ni Huruma Charles, ambapo unaweza kunipata Instagram kwa jina hilo la Huruma Charles, lakini Facebook, Twitter kwa jina hilo hilo la Huruma Charles. Lakini pia kizuri ni kwamba show hii unayoiona hapa unaweza kuifuatilia YouTube sasa hivi, iko live YouTube kwenye channel ya Huruma Charles. Ingia tu pale Huruma Charles, unaweza kutupata na kila kitu kinaweza kuwa sawa. Lakini na show zetu zote ambazo zimepita unaweza kuziona pale. Niwashukuru wale wote ambao wameweza kunipa support. Nikimshukuru sana Nyakalo Stage Light ambayo ametusaidia kuongeza thamani ya seti yetu hapa. Tumekuja tumeruka, na baadaye muda sio mrefu tunaenda kuruka Chichi Dance hapa, itakuwa ni safi kabisa, tumeonekana. Ukiingia tu Instagram pale Nyakalo Stage Light Instagram, unaweza kumfollow, unaweza kuona shughuli zake zote na communication zote unaweza kuzipata pale. Lakini kwenye upande wa muonekano, kichwa na nini, niwashukuru sana Azizi International Barbershop, wako Mikocheni kwa Nyerere. Kama unaenda Rose Garden upande wa kushoto hapa utakuta wako pale, na utaenda pale utafanyiwa check up yote ya mambo ya usafi wa nywele na nini, massage kidogo na nini, na kila kitu kinakuwa sawa. Lakini kwa muonekano unaenda Instagram, kuna jamaa mmoja anafahamika kama Ibra Magembe. Ibra Magembe huyu ni mtaalam wa masuala ya mavazi, ana duka lake lipo Kariakoo, inaitwa I Am House of Switch. Ukiingia tu Instagram Ibra Magembe au hashtag I am House of Switch, unaingia pale na unakuta style zote, ukimcheki tu mambo yote yanakuwa sawa. Nashukuru wale wote kwa masuala ya viatu. Kiukweli mimi napenda viatu sana. Njoo Kariakoo 2020, unakutana na wataalam pale Kariakoo. Ukienda Kariakoo mtaa wa Tandamti pale, mambo yote unakuta pale inakuwa sawa. Lakini hata Instagram kwenye simu yako tu pale kila kitu kinakuwa sawa. Unapata mabuti nini, naamini vitu vyote hivi, yani nikiangalia hivi kila kitu naona kinapatikana pale, inakuwa ni kitu kizuri sana. Niwashukuru wale wote, Mungu awabariki sana. Sunday Shangwe, endelea kutufollow, fuatilia program. Let's go to Chichi Dance guys.
Yes.
Au vipi?
Yeah.
Hatujui tuimbe vipi we, hatujui.
Yeah.
Yes, karibu sana. Na wachia stage sasa hivi.
Say, kama tukimuinua anashuka, wacha tumuinue. Kama tukimsifia anashuka, wacha tumsifie. Hatujui tuimbe vipi, hey.
Hatujui tucheze vipi, hatujui tuimbe vipi,
Hey. Oh,
hatujui tuimbe vipi, hatujui tucheze vipi, hatujui tuimbe vipi.
hey. Hey. Oh,
Cheza chichi dance, cheza chichi dance, come, come, cheza chichi dance, cheza chichi dance. I say, umenifanya niimbe imbe,
umenifanya niimbe imbe,
umenifanya niruke ruke,
umenifanya niruke ruke,
I say, umenifanya niimbe imbe,
umenifanya niimbe imbe,
umenifanya niruke ruke,
umenifanya niruke ruke.
I say, watoto wa Mungu tunaimba, watoto wa Mungu tunacheza, watoto wa Mungu tunaimba,
Imba, cheza, oh,
watoto wa Mungu tunaimba, watoto wa Mungu tunacheza, watoto wa Mungu tunaimba.
imba, cheza, Oh,
Cheza chichi dance. Hey, cheza chichi dance. I say cheza chichi dance. Cheza chichi dance. Hey, I say yeah, nacheza nina raha kwa fasi, magumu yote Kristo kayafanya mepesi. Asema niite nami nitaitika, nitakuonyesha magumu usiyoyajua. Na dance kwa sababu nina power. Mungu nitacheza kama vile siko sawa, kwa vinanda na vinubi, kwa kuvipiga mbele zake nitacheza, wala kuna shida. Everybody bless daddy, show them respect to our God, my Lord, my God. I wanna dance more than you. Let David cheza chichi dance. Say cheza chichi dance. I say cheza chichi dance. Hey, cheza chichi dance. We sing, hey. I say umenifanya niimbe imbe,
umenifanya niimbe imbe,
I say umenifanya niimbe imbe,
umenifanya niimbe imbe,
I say umenifanya niruke ruke,
umenifanya niruke ruke,
I say umenifanya niimbe imbe,
umenifanya niimbe imbe.
Hey, say, watoto wa Mungu tunaimba, watoto wa Mungu tunaimba, watoto wa Mungu tunaimba,
Imba, imba, oh,
watoto wa Mungu tunaimba, watoto wa Mungu tunaimba, watoto wa Mungu tunaimba.
imba, imba, Oh,
Cheza chichi dance. Say cheza chichi dance. Cheza chichi